Maji kama ndo unajiunga nasi, kipindi hewani ni Jambo Tanzania, na mada iliyoko mezani tunaangalia kuhusu kuongezeka kwa matumizi ya TEHAMA ni kichocheo au kunashusha ari ya usomaji elimishi. Na hapa studio nina wageni ambaye ni Bohela Magale pamoja na Benjamin Nkonya. Bokela, tulikuwa unazungumzia kwamba ni namna gani TEHAMA inachangia katika kukuza swala la elimu. Tafadhali endelea.
Asante sana. Yaani tuna maana kwamba TEHAMA ni chombo kimojawapo ambacho ni elimishi. Ukisema upande wa kompyuta, mwanafunzi au mtu mwingine yeyote anaweza akaelimika kwa kutumia kompyuta, kwa kutumia mtandao na kwa kutumia hiyo hiyo kompyuta hata kufundishia. Lakini pia kuna swala lingine la simu. Simu pia inaweza ikawa elimishi, chombo elimishi, kwa sababu anaweza mtu akasafu material pale, anaweza akawasiliana na mtu kwa njia ya hata kama ni kuchat. Unaweza ukatumia Facebook, unaweza ukatumia Twitter, unaweza ukaelimika tu, vyote hizo ni vitu vizuri tu. Sasa swala linakuja ile matumizi mengine ya upande mwingine. Lakini ukirudi kwa sasa hivi jinsi dunia ilivyo, teknolojia katika elimu ni lazima. Na kwa sisi ya nchi ambazo zinaendelea ni lazima tuweze kuiadapt haraka, tuanze kuitumia haraka, kwa sababu hatuna ujanja, ndio dunia ilivyo na ndio inavyotaka.
Benjamin, una cha kuongeza?
Mimi ninachotaka kuzungumza ni kwamba kila jambo, maana huko nje watu wanajua kwamba walichonacho kichwani kwamba pengine inaweza kaharibu watu na vitu kama hivyo, lakini tujue tu kwamba kila kitu ni kibaya au ni kizuri kwa namna unavyokitumia. Kinachotakiwa kufanyika kwa sasa hivi kwanza ni kuondoa kusema kwamba si lazima kusoma TEHAMA katika mashule. Lazima wanafunzi wasome, kwa sababu usipomfundisha atajifunza katika njia ambayo sio sahihi, na matokeo yake ataitumia kwa njia ambazo ni mbovu, na matokeo yake itakuja kuharibu hata maadili. Kwa hiyo inatakiwa kuanzia shule za msingi wanafunzi wafundishwe njia sahihi ya kutumia TEHAMA. Na tukumbuke kwamba dunia sasa hivi hatumii makaratasi tena, ni wauzaji wa vitabu, lakini inatakiwa ieleweke kwamba sasa hivi kitabu ni TEHAMA, kitabu ni TV, kitabu ni kompyuta, kitabu ni simu. Kwa hiyo mwanafunzi afundishwe njia sahihi ya kutumia hiyo simu kwa viwango vyake vyote vya elimu, ili anapotoka pale aone kwamba ni vizuri kuitumia katika njia ambayo ni sahihi kuliko kuitumia katika masuala ambayo yanaharibu maadili ya jamii.
Benjamin, umesema kwamba vitabu visiuzwe tena kwa sababu kompyuta zipo. Je, vitendea kazi vyote vinavyohusiana na TEHAMA vipo vya kutosha?
Nashukuru, lakini nimesema hivi. Kwa sasa tutake tusitake, watu wanasoma zaidi kwenye mitandao, kwenye TEHAMA kuliko kwenye vitabu. Kwa hiyo itakuja tukutokea kwamba vitabu vinakwisha matumizi yake. Kwa mfano mimi wakati fulani nilikuwa nakaa Afrika Kusini. Ukienda maktaba yoyote, hata hizo maktaba za jamii, unakuta kwamba hakuna kitabu pale. Unakuta zimepangwa kompyuta. Tofauti yake ni kwamba kitabu inabidi ukilipie ndio uweze kukisoma. Kuna vitabu ambavyo unaweza ukakopi, kuna vitabu vingine ambavyo unaruhusiwa kusoma tu kwenye kompyuta. Na wanafunzi shule na vyuo mpaka vyuo vikuu hawatumii tena vitabu. Kwa hiyo tunaweza tukasema tu kwamba tunatumia vitabu, lakini tunapoelekea hali halisi ni kwamba watu wataondoka kwenye kutumia vitabu, watakuwa wanatumia zaidi TEHAMA. Hata kwenye shule kwa mfano za sekondari, kitabu kiko kwenye CD. Mwalimu anabonyeza tu mahali, vitu vinakuja, anaanza kufundisha pale. Na wanafunzi wanakuwa na hizo CD, ananunua CD sio kitabu. Na kwa kweli katika nchi maskini kama ya kwetu, CD ni nafuu. Kwa nini mtu asinunue CD aende akanunue kitabu kwa 10,000?
Lakini TEHAMA hii ambayo tunaizungumza hapa ipo katika maeneo yote kiuhalisia, kwa maana ya kwamba maeneo ya vijijini kweli hizo kompyuta zinafika na kwamba wanafunzi kweli wanaweza kujifunza vile inavyotakiwa, au bado tuna haja pia ya kuwa na vitabu?
Changamoto tulionao leo ni kutoa elimu bora kwa gharama ya chini. TEHAMA ina gharama ya chini wakati wote, na labda tusitake tu, lakini tukiamua kama nchi, kama serikali kwa mfano, unaweza ukaweka shule sehemu ambayo hata umeme haina, ukaweka sola, ukaweka TV ya mkuu wa shule pale darasani, wakaweka CD ikatumika kufundisha badala ya vitabu. Na mimi nina hakika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sasa hivi kupitia UCC, University Computing Center, wameanza kutengeneza vitu vinaitwa simulation, kama vivunge fulani hivi ambavyo unaweza ukaifanyia maabara, unaangalia maabara kwenye TV kama video tu, simulation zile Zinaendeshwa badala ya kununua makemiko yale na ambayo yana gharama kubwa sana. Unaviweka vile darasani, mwanafunzi anaviangalia. Ile siku ikija kusema sasa tukafanye practical, labda kwa mwaka unaingia mara moja tu kufanya ile ile ya ukweli kabisa. Vingine unakuwa unaangalia kama TV, badala ya kuangalia labda michezo ya kina JB, kuangalia nini wanafunzi, watu wanakuwa wanaangalia vitu ambavyo ni vya masomo na vinavutia kuliko hata JB.
Buhokela, kuna hii changamoto ya kwamba sasa tutumie zaidi kompyuta kwa sababu ni kwa gharama nafuu na vitabu tu. Hili unalizungumzaje?
Unajua tunaangalia kwanza maendeleo kwanza, kitu cha kwanza kwamba sisi yani hata tunaona mbele zaidi kabla ya yale mazingira yenyewe yaliyopo sasa hivi. Mazingira yaliyopo kwa nchi sisi zinazoendelea, hata Ulaya mpaka sasa hivi bado wanatumia vitabu hard copy wanazo, wana library, wana kila kitu. Kwa hiyo ni changamoto ambazo kidunia zinatengenezeka ili kwenda kwenye kutumia zaidi teknolojia. Kwa hiyo vitabu bado vitatumika na nini, ila kupredict kwamba okay, tunakokwenda itafika sehemu kwamba vitabu vitakuwa vinatumika kwa njia ya CD, kwa njia ya kununua kwenye mitandao, ambayo hiyo ipo na bado hata vitabu vingi vingi tu sasa hivi vina CD, na ndio hiyo tunazidi kuihamasishia kwamba vitabu kuwepo na hard copy na kuwepo na CD, ili mtoto hata atakapokuwa amefundishwa darasani kabeba kitabu chake, lakini anaweza akarudi kwenye kompyuta yake akatumia CD ambayo inakuwa nyingi ziko elekezi. CD utakuta ina mwalimu.